Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunamalizia kitabu chetu cha Thaqafa juzuu ya kwanza, tukiwa tupo katika masala ya fiqhi. Qala almuallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Kaifa usalli subha, ni namna gani nitaiswali swala ya subuhi, au ni namna gani huiswali swala ya subuhi, au ni namna gani ninaiswali swala ya subuhi. Aqifu mustaqbilan alqibla, nasimama hali ya kwa kwangu ni mwenye kuelekea kibla asharifa kitukufu. Wa aqulu biqalbi, na nasema kwa moyo wangu, usalli fardha subhi, naswali fardhi ya subuhi. Wa arfa'u yadayya, na nanyanyua mikono yangu, ila muhadhati aludhunaini, kwenye uelekea wa masikio yangu mawili, qaila, hali ya kuwa kwangu ni mwenye kusema hivi, Allahu akbar. Thumma aqra'u du'a al-iftitah, kisha nasoma dua ya ufunguzi. Thumma aqra'u al-Fatiha, kisha nasoma suratul Fatiha, wa shay'an min al-Qur'ani, na kitu katika Qur'ani, walau suratan qasiratan jahra, japo kuwa ni sura fupi kwa kudhihirisha au kwa kujihirisha. Thumma arka'u, kisha narukuu, wa aqulu thalatha marrat, na nasema mara tatu, subhana rabbiyal azim. Thumma arfa'u min ar-ruku'i qaila, kisha nanyanyuka kutoka katika rukuu aliyokuwa kwangu ni mwenye kusema samia Allahu liman hamida, amezipokea sifa na Mwenyezi Mungu za mwenye kumsifu. Fa idha atadaltu qultu, pindi ninapolingana sawa husema. Fa idha atadaltu aqulu, pindi ninapolingana sawa husema, yani kutoka katika rukuu nusema rabbana, e Mola wetu, rabbana walakal hamdu. Sawa, e Mola wetu ni zako wewe sifa njema. Thumma aqumu lirak'ati thaniya, kisha nasimama kwa ajili ya rakaa ya pili. Wa af'alu kama fa'altu fi rak'ati al-ula, na nafanya kama nilivyofanya katika rakaa ya kwanza. Min al-fatihati ila sujudi thani, kuanzia suratul Fatiha mpaka kusujudu kwa pili. Thumma ajlisu wa aqra'u tashahhud wa salata al-ibrahimiyya, kisha nakaa na nasoma tashahudi na salatu ibrahimiyya ile. Thumma altafitu ila al-yamini, kisha naelekea kuliani. Wa usallimu qailan, na natoa salamu aliyokuwa kwangu ni mwenye kusema assalamu alaikum wa rahmatullah. Thumma altafitu ila al-yasari, kisha huelekea upande wa kushoto, qaila, aliyokuwa kwangu ni mwenye kusema assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaifa usalli dhuhura, ni namna gani uiswali swala ya dhuhuri? Aqifu mustaqbilan alqiblata sharifa, nasimama hali ya kwangu ni mwenye kukielekea kibla kitukufu. Aqulu biqalbi, na nasema kwa moyo wangu, usalli fardhu dhuhuri, naiswali fardhi ya dhuhuri. Wa arfa'u yadayya qaila, na nanyanyua mikono yangu hali ya kwangu ni mwenye kusema Allahu akbar. Thumma aqra'u du'a al-iftitah, kisha usoma dua ya ufunguzi. Thumma aqra'u al-fatihata wa shay'an min al-Qur'ani, kisha usoma suratul Fatiha na kitu katika Qur'ani, walau suratan qasiratan jahra sirra, ijapokuwa ni sura fupi kwa siri. Sawa, Thumma arka'u wa aqulu thalatha marrat, kisha na rukuu na nasema mara tatu, subhana rabbiyal azim, ametakasika Mola wangu aliye mkubwa. Sawa, kwa cheo au aliye mtukufu. Thumma arfa'u min arruku'i qaila, kisha nanyanyuka kutoka katika rukuu aliyokuwa kwangu ni mwenye kusema samia Allahu liman hamida. Sawa, amezipokea Mwenyezi Mungu sifa za mwenye kumsifu, au amezikubali Mwenyezi Mungu sifa za mwenye kumsifu yeye. Fa idha atadaltu aqulu, kisha pindi ninapolingana sawa husema rabbana walakal hamdu. Tunazijua tafsiri zake sasa hivi, mimi nitakuwa nazipita tu. Thumma asjudu aqulu thalatha marrat, kisha nasujudu na nasema mara tatu, subhana rabbiyal a'la, ametakasika Mola wangu aliye juu kwa cheo, sio aliye juu upande wa juu kwa mahala, yani aliye juu kicheo, sawa, yani aliye mtukufu. Thumma ajlisu wa aqulu, kisha nakaa kitako na husema Allahumma ighfirli warhamni wahdini, e Mwenyezi Mungu nisamehe mimi na unirehemu na uniongoe. Thumma asjudu marratan thaniya, kisha nasujudu mara ya pili. Wa aqulu thalatha marrat, na nasema mara tatu subhana rabbiyal a'la. Thumma aqumu lirak'ati thaniya, kisha nasimama kwa ajili ya rakaa ya pili. Fa af'alu kama fa'altu fi rak'ati al-ula, hufanya kama nilivyofanya katika rakaa ya kwanza. Min al-fatihati ila sujudi thani, kuanzia suratul Fatiha mpaka kusujudu kwa pili. Kaifa usalli dhuhra, inaendelea. Thumma ajlisu wa aqra'u tashahuda, kisha ukana usoma tashahudi. Thumma aqulu, kisha usema Allahumma salli ala Muhammad.
Thumma aqumu lirak'ati thalitha, kisha usimama kwa ajili ya rakaa ya tatu. Fa aqra'u al-Fatiha, usoma suratul Fatiha. Thumma afalu kama fa'altu fi rak'ati al-ula, kisha ufanya kama nilivyofanya katika rakaa ya kwanza. Min arrukuu ila sujudi, kuanzia kurukuu mpaka kusujudu. Athani, kwa pili. Illa surata al-qasira, isipokuwa sura fupi, yani hasomi baada al-Fatihati fala aqra'uha, isipokuwa sura fupi baada ya kusoma suratul Fatiha sisomi. Sawa Tuko pamoja Thumma aqumu lirak'ati rabi'a, kisha nasimama kwa ajili ya rakaa ya nne. Fa af'alu kama fa'altu fi thalitha, nafanya kama nilivyofanya ya tatu. Min qira'ati al-Fatihati ila sujudi, kuanzia suratul Fatiha mpaka kusujudu athani kwa pili. Rakaa ya kwanza tufahamuni, rakaa ya kwanza mtu anasoma suratul Fatiha pamoja na sura nyingine, na rakaa ya pili pia vile vile anasoma suratul Fatiha pamoja na sura nyingine. Rakaa ya tatu anasoma suratul Fatiha tu, na rakaa ya nne anasoma suratul Al-Fatiha tu. Hivyo hivyo katika swala ya alasiri, katika swala ya isha, katika swala ya magharibi. Tayib. Thumma aqra'u tashahuda, kisha nasoma tashahudi ya salata al-ibrahimia na salatu ibrahimia, wa du'a akhira sala, na dua mwisho wa swala. Thumma unhi salati qaila, kisha humalizia swala yangu aliyokuwa kwangu ni mwenye kusema assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaifa usalli al-asra, namna gani naiswali swala ya alasiri? Usalli salata al-asri ka salati dhuhuri, naiswali swala ya alasiri kama swala ya dhuhuri, lakini tamaman, kwa ukamilifu vile vile, lakini aqulu inda niyya, husema wakati wa kunuia, usalli fardha al-asri, naiswali fardhi ya alasiri. Dua, maombi. Allahumma a'inni, e Mwenyezi Mungu nisaidie mimi, ala dhikrika, juu ya kukudhakiri wewe, kukutaja wewe, wa shukrika, na kukushukuru, wa husni ibadatika, na uzuri wa kukuabudu wewe. Kaifa usalli al-maghriba? Aqifu mustaqbilan alqibla, nasimama aliyekuwa kwangu ni mwenye kuelekea kibla asharifa kitukufu. Aqulu biqalbi, na nasema kwa moyo wangu, usalli fardha al-maghribi. Wa arfa'u yadayya qaila, na nanyanyua mikono yangu aliyekuwa kwangu ni mwenye kusema Allahu akbar. Af'alu fi rak'ati al-ula wa thaniyati kama af'altu fi subhi fi rak'ati al-ula wa thaniya, nafanya katika rakaa ya kwanza na ya pili kama nilivyofanya katika swala ya asubuhi ndani ya rakaa ya kwanza na ya pili. Thumma aqulu, kisha usema Allahumma salli ala Muhammad. Sawa Thumma ukabbiru, kisha napiga takbira, wa aqumu lirak'ati thalitha, na nasimama kwa ajili ya rakaa ya tatu. Fa af'alu fiha, hufanya humo kama fa'altu fi ghairiha, kama nilivyofanya katika isiyokuwa hiyo, mina rakaati, katika rakaa mbalimbali. Lakini la aqra'u ghaira al-fatihati fi al-qiyam. Sawa, sisomi isipokuwa sura al-Fatiha katika kisimamo, hiyo rakaa ya tatu, kwa sababu magharibi na rakaa tatu. Thumma baada sujudi thani, kisha baada ya kusujudu kwa pili, ajlisu, nakaa, wa aqra'u tashahuda, nasoma tashahudi. Thumma salata al-ibrahimia, kisha salatu ibrahimia. Thumma unhi salati qaila, kisha namalizia swala yangu alikuwa kwa mwenye kusema assalamu alaikum wa rahmatullah marrataini. Sawa mara mbili yani, marratan ila al-yamini, mara moja kuelekea kuliani, wa marratan ila al-yasari, na mara nyingine kuelekea kushotoni, kama ninavyojua. Kaifa usalli al-isha? Usalli salata al-isha ka salati dhuhuri, usali swala isha kama ninavyoswali swala ya dhuhuri. Lakini aqulu fi niyya, usema wakati wa kunuia, usalli fardha al-isha, naiswali fardhi ya isha, wa aqra'u al-fatihata wa sura, nasoma sura al-Fatiha na sura nyingine baadaha, baada yake, fi rak'ati al-ula wa thaniya jahra, katika rakaa ya kwanza na ya pili kwa kudhihirisha. Dua, maombi. Allahumma ja'al awwala hadha an-nahari salaha, ewe Mwenyezi Mungu ufanye au ujalie huu mwanzo wa mchana huu, sawa mwanzo wa mchana huu mwema, sawa fanye mwanzo wa mchana huu mwema. Wa ausatuhu najaha, na katikati yake ufanye mchana huu kufaulu. Wa akhirahu falaha, na mwisho wake ufanye mchana huu kufuzu. Ya arhamar rahimin, mrehemevu wa warehemevu. Akhlaqi. Adarsu alawwal, somo la kwanza. Min sifati almuslimi salih, miongoni mwa sifa za muislamu mwema. Almuslimu salihu yaqra'u alqur'ana, muislamu mwema huisoma Qur'ani. Almuslimu salihu yuhibbu walidayhi, muislamu mwema huwapenda wazazi wake wawili, wa yahtarimuhuma, na huwaheshimu. Almuslimu salihu yuhsinu ila man asaa ilayhi, muislamu mwema huutenda wema kwa mwenye kuutenda ubaya kwake, yani yule anayekufanyia ubaya basi mfanyie wema, na ndio muislamu mwema sifa zake hizo. Kama yuhsinu ila man ahsana ilayhi, kama ambavyo anaufanya wema au anautenda wema kwa ambaye amemfanyia wema.
Almuslimu salih, muislamu mwema, yusaidu fuqaraa wal aitam, huwasaidia mafakiri na mayatima. Almuslimu salih yukrimu dhaifahu, muislamu mwema humkirimu mgeni wake. Wa yuamilu jarahu bil ihsan, na huamiliana na jirani yake kwa wema. Sawa, eh? Adabu islamia, adabu za Kiislamu. Indama astayqidhu fi sabahi, zama ninapoamka asubuhi, wakati ninapoamka asubuhi, aqulu, husema asbahna wa asbaha almulku lillah, tumepambaukiwa na asubuhi na umebaki utawala vile vile ni milki ya Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi rabbil alamin, na sifa njema zote ni milki yake Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote. Inda almasai, wakati wa jioni, aqulu, husema amsaina wa amsa almulku lillah, tumetwaliwa na jua, yani tumeingia katika wakati wa jioni. Wa amsa almulku lillah, na umebaki utawala vile vile ni milki yake Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qabla albad'i bil akli, kabla kuanza kula, washurbi na kunywa, aqulu, husema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Wa baada lintihai min alakli, na baada ya kumaliza kula, washurbi na kunywa, aqulu, sema alhamdulillahi alladhi at'ama, sifa njema zote ni miliki yake Mwenyezi Mungu ambaye amelisha, wasaqa, na amenywesha, wasawaghahu, na amekihalalisha, wajaala lahu makhraja, asawagha, amekihalalisha hicho chakula au amekihalalisha hicho kinywaji, wajaala lahu makhraja, na akakifanya kuwa kina matokeo yake ya kutokea. Taatul walidaini, kuwatii wazazi wawili. Qala Allahu ta'ala fi surati al-Baqara, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwatendea wema. Qala Allahu ta'ala fi surati al-Isra, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika surati al-Isra, fala taqul lahuma uf, na wala usiwaambie neno la chusha, wala tanharhuma, na wala usiwakemee, waqul lahuma qawlan karima, nasema nao maneno mazuri. Almuslimu salih, muislamu mwema, yuamilu walidaihi almu'minina mu'minaini, huamiliana na wazazi wake wawili waumini, biadabi wa ihtiram, kwa adabu na heshima. Almuslimu salih la yarfa'u sawtahu, hanyanyui sauti yake, fi wajhi ummihi, mbele za mama yake, wa abihi, na baba yake, bila haqin, pasi na haki. Almuslimu salih la yakdhibu ala walidayhi, muislamu mwema haongopei wazazi wake. Dua, maombi. Rabbi ighfirli, e Mwenyezi Mungu nisamehe mimi. Rabbi ighfirli, Mwenyezi Mungu nisamehe mimi, waliwalidayya, na wazazi wangu wawili. Rabbi irhamhuma, e Mwenyezi Mungu warehemu wawili hao, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea aliyekuwa ni kwangu ni mdogo. Husnul muamala. Almuslimu yuhibbu almuslimin, muislamu huwapenda waislamu wenziwe. Almuslimu yaqulu li akhihi almuslim, muislamu husema kumwambia ndugu yake muislamu, hina yalqahu, wakati anapokutana naye, assalamu alaikum, amani ishuke juu yenu. Fayaruddu alayhi, basi humrudishia, wa alaikum assalamu wa rahmatullah. Almuslimu yuamilu almuslimina, muislamu huamiliana na waislamu wenziwe, bilutfi wa adab, kwa upole na adabu. Almuslimu yaqulu li akhihi almuslim idha ahsana ilayhi, muislamu husema kumwambia ndugu yake muislamu akimfanyia wema, barakallahu fika, Mwenyezi Mungu akubariki, au ahsana Allahu ilaika, Mwenyezi Mungu akufanyie wema, sawa, kulipe manake kwa wema wako, au jazakallahu khaira, Mwenyezi Mungu akulipe khairi, au nahwa dhalika, mfano hayo. Ni aibu unapewa kitu alafu basi hata dua humwombee, sio asante tu, asante sawa, lakini na dua. Fadilatul masajidi, mwisho wa kitabu chetu, fadila za misikiti. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, khairu biqa'i al-ardi, bora sawa, bora zaidi ya mabonde ya ardhi, almasajidu, ni misikiti. Rawahu Muslim, wamepokea Muslim. Almuslimuna yusalluna fil masajidi as-salawati al-khamsa, Waislamu huswali misikitini swala tano. Almuslimuna yataarafuna fil masajidi, Waislamu hujuana misikitini. Fayuhibbu ba'dhum ba'dha, basi ikawa ni sababu ya kupendana baadhi yao kwa wengine. Almasajidu yuhibbuha Allahu, misikiti anayependa Allah. Wakadhalika yuhibbuha alanbiya, na pia hivyo hivyo anayependa manabii, wasalihuna, na watu wema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atubariki na msinisahau kwa dua. Niombeeni kwa Mwenyezi Mungu anifanyie pesi maisha yangu. Wajazakumullahu khairal jazaa.